Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mbunge wa zamani wa jimbo la Singida Kaskazini kupitia CCM, Lazaro Nyalandu, amesema Chadema ili iaminiwe inapaswa kujifunza kwenye vyama vikongwe vya zamani kwa lengo la kushika uongozi wa nchi wakati huu ikikiwa chama kikuu cha upinzani nchini. Katika mahojiano maalum na MCL Digital, amesema ni muhimu kila mwanachama kutamani uwepo mfumo wa wazi na kidemokrasia ambao unatoa fursa kwa chama kuwapata wagombea wake katika ngazi mbalimbali.
Kuna mambo mawili ambayo ninaweza nikasema moja kwa moja nikitazama kamera. Jambo la kwanza, chama chetu cha Chadema ni sharti kijifunze jambo fulani kwenye vyama vikubwa vya zamani. Jambo hilo la kwanza ni kwamba ili chama kiweze kuaminiwa na wananchi kushinda uongozi wa nchi, ni lazima na ni muhimu na ni sharti sisi wenyewe tuweze kuwa tayari. Ni sharti na ni muhimu sisi wenyewe kama chama kikuu cha upinzani tuweze kuwa tayari kujiendesha na kuweka mfumo wa kidemokrasia ambao kwanza unatoa fursa ya kuwapata hao wagombea. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ninapenda lifanyike limalizike ni utaratibu tunaoendeleza sasa hivi wa Chadema ni msingi. Kila kijiji, kila kata, kila tarafa, nchi nzima tunahakikisha kwamba wanachama wa Chadema wanatambuliwa, wanajiunga, wanajiandikisha na washabiki wanajulikana. Tunakuwa tayari kuelekea katika uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa na tawala za mikoa baadaye mwaka huu. La pili, ningependa kuona Chadema inakuwa na mfumo ulio wazi na wa kidemokrasia wa kumpata mgombea wa mtaa, mgombea wa kata, kwa maana ya atakayegombea kwa tiketi ya chama chetu kuwa diwani. Kura ambazo mfumo wa kura ambazo utaelekea kumpata huyo mgombea, mgombea wa ubunge, utaratibu mzima ambao utatumika kumpata mgombea wa ubunge hapa Arusha au sehemu nyingine popote Tanzania, uwe wa wazi, uruhusu ushindani wa ndani ya chama, uruhusu watu wa aina yoyote ambao wangependa kuwa sehemu ya uchaguzi. Kinyang'anyiro cha ndani ya chama kinaleta vuguvugu kubwa sana ya utayari wa ushindani katika uchaguzi mkuu. Na la mwisho ni uchaguzi wa rais. Kwa kabla hatujazungumzia sana nani angependa kuwa nani, kitu ambacho ningependa kukisema sasa hivi ni kwamba itakuwa ni muhimu sana kwa chama chetu kujiandaa, kuweka mfumo ulio wazi, mfumo ulio huru, mfumo wa namna gani kinyang'anyiro cha wagombea urais wote ambao watajisikia wanapenda ndani ya Chadema watafuata. Na masharti kama yale yatasaidia sana, kwa sababu ni vizuri mtu yeyote ambaye anawania nafasi hii apate fursa ya kufahamika, apate fursa ya kuwafahamu wale ambao wanagombea, apate fursa ya kwenda Songea kuonana na wazee wa Songea, apate fursa ya kuonana na vijana wa Sumbawanga kwa mfano, apate fursa ya kuonana na akina mama wa maeneo kama Masai na kwingineko, ili tukipanua huu wigo, mfumo aidha ni mkutano mkuu kama tulivyokuwa tunaita kwenye Chama cha Mapinduzi au ni baraza kuu upande wa Chadema. Ninachotaka kupenda kuamini ni kwamba ni lazima tuwe na mfumo ambao wakati utakapofika wanachama na mashabiki wa Chadema wapate fursa, kwa wale ambao wana nia ya kugombea urais, wajitoe au wajitangaze hadharani katika kugombea, lakini kuwe na mfumo ambao utasaidia sana katika uendeshaji wa huo mfumo wa kura za maoni. Kura za maoni zinasaidia sana kwa sababu mwisho wa yote tutakuwa na watu labda 10, labda 5, labda 3 katika chama chetu ambao wote wana nia ya kugombea. Watapita katika matanuru mbalimbali. Mwisho wa yote tutapata mgombea mmoja. Sisi sote tutajiunga upande mmoja na tutaamini kwamba demokrasia iliyotumika kumpata Itawaaminisha Watanzania kwamba chama hiki kimekomaa, kiko tayari kuwa na mgombea ambaye anaweza akashindana na Chama cha Mapinduzi. Hili ndio jambo ambalo naliamini, hili ni jambo ambalo ningependa kwa sasa hivi tulizungumzie, mfumo wa kumpata mgombea urais katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Lazima uwe wazi na lazima uweze sasa kutumika katika kinyang'anyiro hiki ambacho kinaanza, na kwa kweli lazima ufanyike mwaka huu, na mimi naamini kabisa kufikia mwezi wa 6 ni muhimu sana tuwe tumejua kwamba mfumo gani utatumika na wanachama wetu wote ambao wana nia hiyo waweze kujikita katika kupita katika tanuru la ndani ya Chama cha Maendeleo, Chadema.